Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on, ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Subscribe, weka notification on, uhondo utakaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Ni kwamba serikali ya kaunti ya Marsabit leo hii imekanusha madai ya unyakuzi wa ardhi, mapendeleo au kutenga jamii yeyote katika shughuli ya uchimbaji migodi ya dhahabu ya Hilo kule Dabele, eneo bunge la Moyale. Hata hivyo, serikali ya kaunti pia imekashifu vikali gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo kwa madai yake ya kutoa matamshi ya uchochezi dhidi ya jamii zingine zinazoishi katika eneo hilo. Katika mkao ulioandaliwa hii leo wa waandishi wa habari ambao ulileta pamoja msemaji wa serikali ya kaunti Abduba Barile, waziri wa maji, maliasili na mazingira Grace Kalmo na waziri wa ardhi Amina Chala, wamepinga madai kwamba serikali ya kaunti ya Marsabit imetenga jamii ya Sakuye au jamii nyingine yeyote ile kunufaika na madini ya dhahabu eneo la hilo. Hata hivyo, waziri Galmo amesema licha ya taarifa mbaya ambazo zimekuwa zikiripotiwa kutoka eneo hilo la uchimbaji migodi, serikali ya kaunti ya Marsabit, serikali kuu na wadau wengine wanafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa Wakenya, serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu zinanufaika na migodi hiyo ya dhahabu. Hadi kufikia sasa ni kwamba tayari makundi 40 ya vyama vya ushirika yamesajiliwa ili kuweza kushiriki shughuli ya uchimbaji migodi eneo hilo pindi tu serikali itakapofungua rasmi migodi hiyo na usalama wa wachimba migodi kuhakikishwa. Wakati huo huo, serikali ya kaunti pia imeonya gavana wa Isiolo Abdi Guyo dhidi ya kuchochea jamii na raia wengine wanaohudumu katika eneo la Dabel na serikali ya kaunti ya Marsabit pia. Msemaji wa serikali Abduba Barile yeye amesisitiza kuwa serikali ya gavana Mahamud Ali haitoruhusu matamshi yeyote ya uchochezi, huku akimtaka gavana Guyo kujitenga na siasa au masuala ya kaunti ya Marsabit. Hapo jana kundi moja la jamii ya Sakuye likiongozwa na mwenyekiti wa jamii hiyo mzee Abdi Mamo lilikashifu serikali ya gavana Mahamud Ali kwa kutoihusisha vikamilifu jamii hiyo katika zoezi la kutenga ardhi ya jamii kwa shughuli za uchimbaji migodi. Na itakumbukwa kuwa tayari waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliongeza muda wa kufungwa kwa migodi ya Dabel eneo bunge la Moyale kaunti hii ya Marsabit. Na katika gazeti rasmi la serikali Murkomen mnamo tarehe 6 mwezi huu wa Januari alitangaza tu kuongeza muda wa kufungwa kwa migodi 13 katika eneo hilo siku zingine 30 zaidi, akitaja migodi hiyo kama eneo hatari na yanayokumbana na changamoto tu za kiusalama. Tangazo hilo lilianza kutekelezwa tarehe 7 mwezi huu wa Januari mwaka huu wa 2025. Na hivyo ndivyo mambo ilivyo kwamba basi serikali ya kaunti imekanusha madai yale. Kulingana na serikali ni kwamba hamna jambo kama hilo, hawajanyakua ardhi ya jamii na pia hawajatenga yeyote yule katika swala nzima hili la maswala ya uchimbaji dhahabu au kutengwa kwa ardhi ya jamii, zoezi na ambalo limefanyika moja kwa moja. Na hivyo wazee wa jamii ya Sakuye walijitokeza wakisema kwamba wameachwa, wametengwa na kwamba serikali ni kama inataka kuwafungia katika shughuli nzima hiyo, jambo na ambalo serikali imekanusha hii leo. Ndivyo mambo yalivyokuwa, ndivyo hali ilivyo. Hivyo nitakuwa na kuacha na sauti yake Abduba Barile, na kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo utakaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata.
Section of the community had meetings and press yesterday condemning the county government for grabbing their land or taking away the land from them, inviting in or influx of foreign individuals and communities from other departments. This is not in order. Jana kulikuwa na lawama katika mkutano wa jamii ya Sakuye wakidai ya kuwa serikali ya kaunti na Gavana Mohamud alikuwa amewatenga katika discussions, deliberations zile ambayo vile ambayo hali ya uchimbaji wa mgodi katika area ya Dabel inavyoendelea. Tunataka kukana ya kuwa hakuna jamii yoyote katika kaunti hii ambayo imelengwa ama imetengwa katika uchimbaji migodi katika kaunti hii.